Siku moja kaka yangu Dr. Heri Mwerinde pale TPC na mke wake waliamua kumzawadia Joseph gari. Sasa mlisikia baadhi ya visa ni kwamba Joseph alikuwa hapendi kuendesha. Akamwomba mdogo wake anayeitwa Peter amsindikize. Wao wanatoka Dar wanaenda Moshi kuchukua gari. Pale Moshi Dr. Mwerinde alikuwa anaishi na Shengena. Wakati huo Shengena naye yuko TPC pale anafanya kazi. Baada ya kuwakabidhi gari, akaona hao watu wana safari ndefu, ngoja niwasaidie Shengena asaidie kuwaendesha mpaka wafike Hedaru, awaache Hedaru waendelee na safari, Shengena arudi Moshi. Ilikuwa ni safari ya furaha kwa Shengena kuja Hedaru wa wikendi, ilikuwa siku ya Ijumaa. Akatoka TPC, yuko Shengena, yuko Josefu, yuko na Peter. Wamefika Moshi pale, Shengena ana marafiki zake, anaendesha kimadaha gari pale Moshi mjini, anawaga wenzie kwamba anaenda kijijini. Nyuma amewapakia kaka zake. Wa jamaa wawili Peter na Josefu wakashauriana, wakasema huyu jamaa kichwa hakiko sawa, anavyotuendesha hatutafika salama, itabidi tumtelekeze mahali. Wakaingia sheli kujaza mafuta. Shengena akashuka kuingia kujisaidia. Kutoka nje gari haipo, ameachwa. Atawaelezaje rafiki zake wakati ameshaaga? Ataenda akakae na nani? Ameshaaga, anaenda kijijini. Sasa tukakubaliana mimi na kaka yangu Shengena kwamba inabidi tulipize. Siku moja tumchukue Joseph, tumchukue na Peter, twende Ruvu, tuwaache chini Ruvu. Sijui machale yalikuwa yanawacheza, kila tukiamua kuwaalika hawataki kuja na sisi, mpaka Joseph ameondoka. Sasa ilikuwa ni mshauri Shengena kwamba tulipize kisasi kwa Peter aliyebaki, lakini mafundisho ya Pastor Erasto amesema tusameheane. Basi nitamuomba kaka yangu Shengena tumsamehe Peter. Mungu awabariki. Naomba nitoe maneno mafupi ya shukrani kwa wote mliokuja kutufariji. Kwanza nitoe shukrani kwa Mungu wetu wa mbinguni kwa kutupatia kaka yetu Joseph kama mmojawapo wa mwanafamilia hii. Joseph alikuwa mtu wa mibaraka sana kwa kila mwanafamilia, na kweli wote tulifurahia kuwa katikati yake. Jina la Bwana litukuzwe kwa busara alizotumia kutupatia Joseph ndani ya familia. Lakini mtu wa pili ambaye nataka kutoa salamu za shukrani ni kwa mke wake. Josefu na mke wake walikuwa wanapendana sana tangu enzi zao za usichana na uvulana walipooana tu. Kila wanapotoka jioni, Josefu lazima atatoka na mke wake. Na hata ugonjwa ulipompata Josefu, mke wake alikuwa naye bega kwa bega. Alipambana naye kila hatua. Wakati mwingine unaona familia zingine mume au mke akiugua, mwenzie anakata tamaa haraka na kumwacha, lakini rafiki Josefu Mwerinde alipambana na mke wake na mume wake mpaka hatua ya mwisho. Mungu akambariki sana shemeji yetu. Nitoe salamu za shukurani kwa watoto wote, nao walikuwa bega kwa bega na mama yao katika kumhudumia baba yao siku zote za ugonjwa wake. Lakini pia Josefu aliwafundisha watoto wake wote upendo. Alikuwa akiwalea watoto wake kama marafiki zake, na saa zote hata ukiwakuta wana furaha kukaa na baba yao, wanapiga stori, wanaongea, wanacheka. Hiyo zawadi ni waombe watoto wakaendelee kuwa nayo katika maisha yao, waishi kwa umoja na Mungu aendelee kuwabariki. Pia nitoe salamu za shukurani kwa dada yetu Sara Lushino.
Wengine wanamfahamu kama Dada Resti, akiwa pamoja na Dada Oru wamekuwa msaada mkubwa sana kwenye familia yetu. Ndugu yoyote anapougua, Dada Resti huwa ni mtu wa kwanza kabisa kukimbia kwenda kutoa msaada. Hata kwa Josefu ilikuwa hivyo hivyo, akiwa na Dada Orpa, wote Mungu akawabariki sana. Kwa ujumla wote nitoe shukrani kwa familia yote ambao siku zote wamekuwa kwa umoja wao, ikitokea lolote la shida, mara nyingi wako tayari kuungana na kusaidiana, na walifanya vivyo hivyo hata kwenye ugonjwa wa Joseph. Mungu akawabariki sana. Makanisa yote ambayo yameshirikiana nasi katika maisha yote ya Josefu, tumepata salamu za kutoka kanisa la Nzasa na uongozi wa kanisa lile. Mungu akawabariki sana na maombi yote na kumlea Joseph na mke wake siku zao zote wakiwa katika ushirika wa kanisa lenu. Mungu akawabariki. Kanisa la Manzese pia wamekuwa wakimwombea Joseph hata wakati anaumwa. Kanisa la Hedaru Central, na kuna kikundi cha maombi huwa walikuwa wakienda mlimani kwenda kumwombea Joseph. Mungu akawabariki mno. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe aliye juu mbinguni akawarejeshe. Kanisa la Tabata, kanisa la Windhoek Central Church, hata mpaka mauti yalipomkuta walikuja kuwatia nguvu wanafamilia kabla hawajasafiri na kurejea Tanzania. Kanisa la Mlimani Moshi Central, na mmeona uongozi wa kanisa pia umewakilishwa hapa na mchungaji Makoba. Mchungaji, tupelekee salamu za shukurani kanisani kule. Pastor Nagi na uongozi wote wa kanisa la Hedaru Central, mzee wa kanisa ni Saguru akiwaongoza wazee wenzake, asanteni sana. Na pastor ambaye sasa hivi amechukua nafasi ya Pastor Nagi, Pastor Charles Ale, nawe tunakushukuru sana kwa umoja wako katika kututia nguvu. Na dada Widi amesemwa kule na Dani. Wanandugu wote Chagwas, Chakimwe, Mungu akawabariki kwa ushirikiano wenu wote. Wachungaji, Pastor Singo amekuwa mtu wa msaada sana katika familia hii. Amekuwa ni kama pasta wa familia, kila tukiwa na shida huwa ni mwepesi sana wa kukimbia na kuja kututia nguvu. Pastor Nagi Elisante naye amekuwa mmojawapo wa watu wa kutusalia na kututia nguvu. Na sasa pia Pastor Charles Ale. Hospitali zote ambazo zimemsaidia kaka yetu Joseph wakati wa ugonjwa wake tangu akiwa kule Namibia, hospitali ya Windhoek Central, kulikuwa na madaktari wengine binafsi baadhi ambao waliamua kutoa msaada kumtibu Joseph bure bila kudai hela yoyote. Mungu akawatie nguvu na kuwabariki. Hospitali ya Ocean Road akiwa hapa Tanzania ndio ilikuwa hospitali kuu ambapo akipokea matibabu pale, nao tunawapa shukrani nyingi mno. Baada ya kuamua kumpeleka India kule New Delhi, alipelekwa katika hospitali inaitwa BLK Max. Walikuwa na huduma ya aina yake. Kila baada ya dakika mhudumu anaingia kuuliza mnahitaji nini, mnahitaji maji, juisi, kitu chochote. Walimpa Joseph huduma ya daraja la kwanza. Majirani wote waliotuzunguka kuanzia kule Charambe, asanteni sana. Mbezi Makonde, tunatoa shukrani nyingi. Majirani wa Hedaru pia, Mungu akawabariki mno kwa joto mlilokuwa mkitupatia siku zote wa ugonjwa wa Joseph. Joseph pia alipata kuwa mkuu wa kikundi kinaitwa Watu wa Hedaru kule Dar es Salaam miaka ya nyuma. Nao pia tunawapa shukrani kwa kufanya kazi pamoja na Joseph kipindi cha uhai wake. Wafanyakazi wenzake kuanzia wakati yuko chuo cha TIA Na uongozi wa sasa na wastaafu, na hapa kuna wastaafu ambao wamekuja kuwakilisha wenzie wakiwakilishwa na Mr. Nzingula, Mr. Wiso na Mama Kejo. Tunasema asanteni sana kwa kuendelea kuipatia familia faraja baada ya rafiki yenu kutangulia. Chuo cha Triumphant kimetajwa hapa alipokuwa akifanya kazi mpaka alipopata dhoruba ya ugonjwa, nao tunawapa asante. Alikuwa tawi la mji unaitwa Sumeb, ambayo ni taasisi aliyokuwa akiongoza, nao tunawapelekea salamu za shukrani wakiongozwa na Profesa Kiangi na Mrs. Liz Kiangi. Wahudumu wa shughuli zote siku ya leo, Mungu akawabariki mno. Bila nyie siku ya leo isingekuwa na mafanikio kama haya. Waimbaji hasa wa Hedaru Central Truth Bearers, asanteni kwa nyimbo za kutia nguvu. Wapishi wote, wachimba kaburi, wasafirishaji wote kutoka Dar, kutoka sehemu zote, wote waliosafiri kutufikisha hapa, Mungu akawabariki mno. Waliotoa huduma za kiroho, viongozi mbalimbali na washiriki na waumini wote, Mungu akawabariki sana kwa huduma zote. Tunawashukuru wote mlitukumbatia na kututia moyo. Bwana awabariki. Mtakaporudi nyumbani mtupelekee salamu zetu. Wale ambao hatutaweza kwenda makaburini, ambao mtaamua kurudi majumbani kutokea hapa, asanteni sana. Kuna balozi wa Namibia hapa nchini Tanzania, pia amekuwa mtu wa kututia faraja sana, anaitwa Mr. Lubias, na ametuma na salamu zake za rambirambi, naye tunampelekea shukrani nyingi. Hatuwezi kutaja wote, kwa ambaye tumemsahau mtuwie radhi, lakini hatuna cha kuwalipa. Mungu wa mbinguni akawazidishie na kuwaongezea pale mlipotoa muda wenu, mlipotoa fedha zenu kwa kusudi la kuja kututia nguvu, kutuzingira, mmetufariji, mmetufuta machozi. Tunawashukuru, tunawashukuru. Mubarikiwe mwingiapo na mtokapo, tusalimieni mnaporudi nyumbani. Asante.
Na mimi nimshukuru Mungu kwa sababu ya kuoa kwenye hii familia. Wana upendo sana, na nimefurahi kukuta familia yenye upendo kiasi hiki, wanaopendana. Mungu awabariki. Nimeoa kwa mama yao, sijui ni mkubwa ndiye mdogo au mimi sijajua, ila nachojua nimeoa kwenye familia hii. Ukiona kitu kizuri lazima uringeringe nacho.